Hali gani mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha habari zilizojiri katika magazeti ya siku hii ya leo hapa nchini Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Jumanne ya Julai 18, 2023. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa twende tukayafahamu yaliyoandikwa katika magazeti ya siku hii ya leo, ambapo tunaanza na gazeti la Habari Leo toleo la Afrika Mashariki kwa siku hii ya leo. Linaongozwa na habari inayosema Samia asema sioni mbadala wa demokrasia ni katika maendeleo endelevu. Kikwete amsifu kuilinda kukuza uchumi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza kabisa ikiongoza gazeti hili la Habari Leo. Marais kuweka mikakati uwekezaji kwa vijana ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na habari nyingine ikisema Tanzania Hungary kujadili ushirikiano uchumi elimu ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Habari Leo. Nyingine nasema mabaraza yasuluhisha kesi 895 za ndoa ni habari katika ukurasa huu wa mbele ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 7 gazeti hili la Habari Leo. Katika habari za michezo na burudani gazeti Habari Leo, Yanga yampata mrithi wa Mayele, BMT yatumia bilioni 4.2 kwa timu za taifa, Chama atakiwa kambini Uturuki. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa nyuma gazeti Habari Leo. Gazeti la Nipashe ambalo tunaliangalia kwa sasa likiongozwa na habari inayosema jicho la Samia JK demokrasia Afrika, BOT yataja yaja na kanuni malipo ya fedha za kigeni hotelini. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Nipashe. Habari nyingine ikisema PPRA yabaini vigingi vinne ununuzi, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo mbele gazeti la Nipashe. Kwa upande wa gazeti hili la Nipashe, habari za michezo na burudani linaongozwa na habari inayosema sababu Chama kusalimu amri Simba, bilioni 4.2 za tajwa kumtoa jasho, Miquissone naye kupishana na Sako baada ya dash dash dash. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo wa nyuma gazeti la Nipashe. Nyingine ikisema Mayele avuta wa nne Yanga, ni habari ikiandikwa ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru kwa sasa tuliangalia likiongozwa na habari inayosema Rais Samia ahimiza demokrasia Afrika, na habari nyingine anasema fursa lukuki ushirikiano wa Hungary Tanzania. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele ikiongoza gazeti ikiandikwa kwa kirefu kabisa katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema kishindo cha msajili wa vyama vya siasa. Msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi amesema kesho kutwa ofisi yake itaanza kuhakiki uhakiki wa vyama vyote vya siasa vilivyosajiliwa. Amesema vyama vya siasa ni taasisi vinatakiwa vijiendeshe. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Katika ukurasa wa mwisho gazeti la Uhuru kuna habari inasema Yanga Sports Club ya mwinda mrithi wa Mayele, na habari nyingine ikisema moto utawaka kombe la dunia wanawake 2023. Habari nyingine inasema mabao aliyofunga Mayele katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, bila shaka ikielezwa katika ukurasa huu wa ndani ya gazeti la Uhuru. Na habari nyingine inasema Samatta atua Park ya Ugiriki, ni habari ikimzungumzia nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Bwana Samatta amepata timu nyingine huko nchini Ugiriki. Gazeti la Mwananchi tuliangalia kwa sasa likiongozwa na habari inayosema Madeleka Mdude ni shughuli nzito. Wakili Madeleka ashinda kesi kupinga mchakato wa plea bargaining, akamatwa akiwa mahakamani na kushtakiwa tena kwa uhujumu uchumi. Mdude agomea simu polisi, anyimwa dhamana. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Mwananchi. Samia afichua kiini cha uasi, JK atoa neno. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu kwanza gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine ikisema matarajio ziara ya rais wa Hungary, na ACT Wazalendo CCM sasa jino kwa jino Zanzibar. Ni habari kutoka huko visiwani Zanzibar. Tumalizie kwenye habari zilizojiri kwenye gazeti la Mwana Sport likiongozwa na habari inayosema sasa ni kipa Mkamerun, mastaa wanne waongezeka kambini Uturuki, Clatous Chama, Robertinho hakuna matata. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo mbele Ikiandikwa na gazeti hili la Mwanaspoti. Nyingine ikisema zinashuka nne kufunga hesabu, ni habari ikizungumzia Yanga. Bila shaka mashine nne za wachezaji wa nne wanatarajiwa kusajiliwa na timu hiyo ya pale Jangwani jijini Dar es Salaam. Basi kufikia hapa niseme mtazamaji wa NEC Online TV, sina la ziada kutoka hapa magazetini leo. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.